Mbinu tano za kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi ili usiwe fala kwa mwenza wako. Na ni muhimu sana kutambua kwamba 90% ya wanawake pamoja na wanaume hawajui kufanya mapenzi kwa sababu hawajui mbinu gani ambazo wanaweza wakazifanya ili waweze kufanya mapenzi, hali ambayo huwa inapelekea haijalishi wanawake, haijalishi wanaume wasiweze kupata raha wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu tano ambazo unaweza ukazitumia ambazo zitakusaidia kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Na ni muhimu sana kutambua kwamba hata mimi hizi mbinu pia kuna baadhi ya mbinu ambazo nitazitaja zimenisaidia mimi kuwa fundi wa kuwafundisha watu wengine namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizi mbinu tano ambazo zitakusaidia wewe moja kwa moja namna ya kuweza kufanya mapenzi. Mbinu ya kwanza ni kutazama filamu za kufanya mapenzi zinazoonyesha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya mapenzi ili mwenza wako aweze kupata raha wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba sio kila video ambayo ni ya kufanya mapenzi ni inafundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama unataka kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unatafuta hizi video ambazo zinaonyesha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kama unazihitaji, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kupata hizi video ambazo zinaonyesha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia mbinu ya pili ambayo unatakiwa kuitumia ili uweze kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi ni kukubali kumtafuta mtu anayejua kufanya mapenzi au kukubali kumtafuta mtu anayefundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi ili uweze kujifunza namna ya kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna watu ambao wanafundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi kama mimi Isaac Kanyankole. Kwa hiyo endapo kama utawatafuta itakusaidia sana kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi kwa sababu atakuelekeza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, unaweza kunicheki mimi Isaac Kanyankole kwenye namba 0713728736 kwa njia ya WhatsApp, nitakufundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia mbinu ya tatu ni kuwa tayari kusoma vitabu vinavyoelezea namna ya kuweza kufanya mapenzi pamoja na simulizi za mapenzi. Yaani ukiwa tayari kuweza kusoma vitabu ambavyo vinazungumzia namna ya kuweza kufanya mapenzi au vyenye stori ambazo ni za kufanya mapenzi, ni mbinu mojawapo ambayo itakusaidia kujua namna ya kuweza kufanya mapenzi ili usiwe fala kwa mwenza wako. Kama utahitaji kupata hivyo vitabu vya simulizi namna ya kuweza kufanya mapenzi au vinavyofundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi, pia unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kumbuka hii pia ni mbinu mojawapo ambayo itakusaidia namna ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia mbinu ya nne ni kuwa tayari kufanya mapenzi na mtu ambaye anajua kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, ni kuwa tayari kufanya mapenzi na mtu ambaye anajua kufanya mapenzi. Hususan hii ofa ni kwa wadada ambao hawajaingia katika ndoa. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kujifunza na upo tayari kufanya mapenzi na mtu ambaye anajua kufanya mapenzi, mlango uko wazi. Nitakufundisha, tutafanya na pia nitakupa semina au darasa la namna ya kuweza kufanya mapenzi. Lakini pia ni mbinu mojawapo ambayo itakusaidia kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa wale ambao wapo katika ndoa, wasijaribu kufanya mapenzi na mtu anayejua kufanya mapenzi kwa sababu watatelekeza ndoa zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mbinu mojawapo ambayo itakusaidia sana kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia mbinu nyingine ni kuweza kusoma maelezo ambayo yanaelezea namna gani ya kuweza kumpapasa mwenza katika sehemu ambazo ni nyeti ambazo zinaleta hisia. Hizi sehemu mara nyingi ni sehemu ambazo zinaelezewa kwa Kiingereza zaidi. Kwa hiyo unaweza kuingia Google ukaandika pale kwenye Google alafu utatajua sehemu ambazo zinaleta hisia kali zaidi ambazo ukimpapasa mwenza wako Huwa anapata hisia kali zaidi. Kwa hiyo unatenga muda, unakuwa unaingia Google, unaandika kwamba unahitaji kuweza kujifunza namna fulani au sehemu fulani ambayo inamgusa au sehemu gani ambayo inamfanya mwanaume au mwanamke aweze kusisimka, basi utakuwa unajifunza namna ya kuweza kufanya faragha. Kwa hiyo pia ni mbinu mojawapo ambayo itakufundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni cheki pia WhatsApp kuna namba 0713728736 kama una shida yoyote, na pia kumbuka unaweza kupata kilainisha ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha kwa yule ambaye yupo katika ndoa au kwa yule ambaye yupo katika mahusiano. Ni cheki WhatsApp kuna namba 0713728736.